Nasi mtazamaji hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Brian Mararu. Fainali za kipute cha soka cha bara Afrika zitang'oa nanga kesho nchini Cote d'Ivoire, na shirika la utangazaji humu nchini KBC litapeperusha moja kwa moja mechi zote 52 za fainali hizo kwenye runinga ya KBC na Y254 na pia stesheni za redio.
KBC kwa ushirikiano na serikali ya Kenya ilipata haki miliki za kupeperusha mechi hizo moja kwa moja bila malipo, ikianza na mechi ya ufunguzi baina ya wenyeji Cote d'Ivoire na Guinea Bissau kesho saa 5 usiku.
Shirika la KBC kwa ushirikiano na serikali ya Kenya lilipata haki miliki za kupeperusha mechi za kombe la bara Afrika kuanzia mchuano wa kwanza baina ya wenyeji Cote d'Ivoire na Guinea Bissau kesho saa 5 usiku.
A total of 52 matches will be broadcast on KBC Channel 1 and the Y254 online platforms and on our 14 radio stations. Our broadcast technical and editorial teams are up to the task, and we promise our audience nothing but the best. We will live up to our motto of the true sports partner, delivering quality broadcast of the best Africa football events.
Huku akitangaza habari hiyo njema kutoka jumba la Talanta Plaza jijini Nairobi, kaimu mkurugenzi mkuu wa KBC Paul Macharia alisema fainali hizo za bara Afrika ni mojawapo ya mashindano makuu yatakayopeperushwa moja kwa moja na KBC mwaka huu.
Cabinet Secretary, we shall continue to engage with you as KBC as we look forward to your support to acquire rights for the World Rally Championships, the World Athletics Series, including the Sirikwa Classic Cross Country meeting at the Kip Keino Classic and the Paris Olympic Games 2024.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba alisema serikali itaendelea kushirikiana na KBC kuwapa fursa wa Kenya kutazama baadhi ya mashindano makuu ya michezo duniani.
That is our greatest delight, that through this arrangement, ordinary Kenyans in these difficult economic times will have an opportunity to watch quality football on one broadcaster in this country that has the widest reach across the whole length and breadth of the Republic, from Shimoni in the east to Budalangi in the west, from Todonyang in the north to Loitoktok in the south. Every length and breadth of this country is covered by a KBC signal.
Now you have television to just follow what is running on the field. It is a great thing even for the coaches to see how games can be won the last minute. What skills, what witchcraft. I'm talking about the mental witchcraft that you can apply. Teams which look like they are winning, they end up losing the game.
Your ministry to ensure that we give the viewership, if nothing else, to everyone in this country. And the only broadcasting system that is available to be able to do that is KBC.
Baada ya mchuano huo wa ufunguzi baina ya Cote d'Ivoire na Guinea Bissau, mechi tatu zaidi zitachezwa siku ya Jumapili. Nigeria itachuana na Equatorial Guinea kuanzia saa 11 jioni, kisha Misri imenyane na Mozambique saa 2 usiku na hatimaye saa 5 usiku Ghana itamaliza udhia na Cape Verde.